Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na sasa ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana na Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, samehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, mwana wa pekee alipogeuka sura, ulithibitisha ukweli wa mafumbo ya imani kwa ushahidi wa mababu. Hapo ukawahi kudokeza kwa namna ya ajabu kwamba utatufanya kuwa wanao kamili wa kambo. Utujalie sisi watumishi wako tuisikilize hiyo sauti ya mwanao mpenzi, tustahili kufanywa warithi pamoja naye. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na utawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha nabii Danieli sura ya 7 aya ya 9 hadi ya 10 na aya ya 13 hadi ya 14. Mimi nilitazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na elfu kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 16 hadi ya 19. Hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi ndugu zetu nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, Mnayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo.
Sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9. Yesu aliwatoa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, Inukeni wala msiogope.
Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Neno la Bwana.
Naomba tuketi.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Karoli Joseph Amani.
Nipo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wazazi wa Shemasi Karoli Joseph Amani tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Shemasi Karoli Joseph Amani, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya upadre kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hizi Injili zake takatifu ambazo ninazigusa kwa mkono wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru Mzee Joseph Malosha na familia yake kwa kumtoa mtoto wao katika huduma ya Bwana Kama padre hivi sasa akiwa bado ni mteule, ambaye jina rasmi ni Shemasi Karoli Amani. Katika siku hii ambayo vile vile ni ya pekee kwa kanisa, kwa sababu tunakumbuka kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na mahali pengine najulikana kwamba ni kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye katika tukio hilo alipenda kuwashirikisha mitume wake wa karibu sana. Miongoni mwa wale 12 walikuwepo mitume watatu, Petro, Yakobo pamoja na Yohane. Na miongoni mwa matukio makubwa aliyopenda kuwashirikisha ilikuwa ni pamoja na hili la kugeuka sura mbele yao alipopanda nao kwenda kilimani Tabori, na pale wakajionea maajabu ya Mwenyezi Mungu, maajabu ambayo walistaajabia sana, pamoja na kwamba mahali pengine tunaelezwa walikuwa wamelala wakati Yesu alipokuwa na mazungumzano na watu mashuhuri au maarufu katika imani ya Kiyahudi ambao alikuwa ni Musa pamoja na Eliya. Musa akiwa anasimamia Torati au sheria za Agano la Kale zilizoshikilia, ulikuwa ni muhimili wa maisha ya wana wa Israel. Alafu na nabii Eliya ambaye kazi yake kubwa alikuwa analikumbusha taifa la Israeli maagano yao kati ya Mungu na Mwenyezi Mungu, maagano ambayo Musa aliyathibitisha. Na baada ya Musa kuwa ametoka, basi walitokea watu waliokuwa wanakumbusha taifa la Israeli nini iliyo urithi wao, namna gani mienendo yao isimame, utendaji wao uwe vipi. Na Yesu aliwapeleka wale mitume hao watatu, akawa nao pale kilimani Tabori, kadri ya Injili ya Mathayo tuliyosikia sura hiyo ya 10. Mengi kati ya hayo ni pamoja na kile kilichojiri mwishoni mwa mazungumzo kati ya Musa na Eliya na huyu Bwana Yesu, ambao mitume wale kwa nasibu walitambua kwamba alikuwa anazungumza na Musa pamoja na Eliya. Na mwishoni wakaona wingu linawafunikiza, na katika wingu ile ikatoka sauti ambayo ilikuwa ni dhahiri kabisa, na ikasikika kwamba anatajwa Yesu kuwa ni mwana mpendwa wa Mwenyezi Mungu. Huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Na akawaambia, huyo basi
Mumsikie. Hivi inavyosemekana katika Injili hiyo ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 5. Mitume walistaajabia tukio hilo, na Petro akamwambia Yesu, sema, Bwana, inafaa tuweke mahema matatu hapa, moja kwa ajili yako, jingine kwa ajili ya Musa, na halafu la tatu liwe kwa ajili ya Eliya. Wao wenyewe hakujifikiria ni wapi watakaa. Bila shaka walikuwa wanajua kwamba watakuwa wanajibanza kwenye mahema ya hao watatu. Jambo hili ni jambo ambalo Yesu alilifanya kwa makusudi kabisa ili awadhihirishie mambo makuu mawili. Kwanza, yeye alikuwa ni nani, na shuhuda wake huyo ni nani? Alikuwa ni Mungu mwenyewe. Walisikia kwa sauti kisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. La pili ilikuwa anawaonesha na kuwadhihirishia uwepo wake hapa duniani ni nini, kwamba yeye alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa kazi maalum. Na ndio maana katika ustaajabivu ule Petro na wenzake wanatamani kusalia pale mlimani wakistaajabia uzuri wake, na labda wakiendelea kumsikiliza Mwenyezi Mungu anawahusia namna gani kuhusu wanayo yaliyo mapashwa yao. Tulipenda kuunganisha sikukuu hii ya kung'ara sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo na madhehebu haya makubwa na ya pekee ya kumweka mtu katika daraja la upadre, kwa sababu padre ni kionyesho cha sura ya Mwenyezi Mungu kwa kazi yake, kwa utume wake na kwa mwenendo wake. Maana huwa mnatuita kwamba sisi ni watu wa Mungu, tuko karibu na Mungu, lakini tunapaswa kuwa zaidi vielelezo vya Mwenyezi Mungu anayetenda kazi ndani ya maisha yetu. Nilipokuwa nikiyatafakari haya, nikakumbuka Zaburi ya 66 mstari wa 2 mpaka wa 3 unaotualika sisi sote. Bahati mbaya hatukuandaa waimbaji, kwamba mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yake yanatisha kama nini.
Tukio la kupokea daraja la upadre sio tukio ambalo ni jepesi, kwa sababu ni tukio linalomtenganisha mtu na yale mazoea na desturi na hali za maisha ya wanadamu wa kawaida na kumweka katika nafasi ambayo yeye kila wakati anapoonekana anajulikana kwa jina hilo kwamba yeye ni mtu wa Mungu anayewasindikiza na kuwasaidia wenzake wamfikie huyo Mungu kwa kujua na kutambua malengo ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia kwa kila mwanadamu. Utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ndiyo maana wale malaika wa kwanza waliomuona Yesu anazaliwa kule Bethlehem waliimba kwa nguvu zao zote, wakiimba sifa wakizielekeza kwa Mwenyezi Mungu, wakisema utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wote aliowaridhia. Ni shangilio ambalo tumelisikia hata katika ibada yetu ya leo. Tumeanza kumtolea Mwenyezi Mungu utukufu na sifa zake kwa haya makuu ambayo anapenda yashuhudie, na huyu mwenzetu amshirikishe kipekee zaidi. Pamoja na kwamba hapa sio Tabori, lakini kwa hakika panapendeza kama nini. Tunaona wajibu wa kumpa sifa na utukufu Mwenyezi Mungu, na kila mwanadamu mwenye pumzi anaalikwa kumsifu Mwenyezi Mungu kama ilivyo ada na inavyosema Zaburi ya 150 mstari wa 6. Hivi ndugu zangu, daima na popote na katika kila hali tunapashwa kumwinulia Mwenyezi Mungu pekee, na kwa sababu tunajua kwamba tumo katika uwepo wake, na hata katika hadhira hii tuliyomo tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza yote. Hivi basi tumtukuze, tumshukuru, na kwa sababu yeye anatuwezesha kuzijua na kuzing'amua njia zake, kama Mtakatifu Klementi wa Alexandria anavyotukumbusha. Hivi basi tumekutana hapa kwa kumdarakisha shemasi wetu, ambapo tukishampatia mamlaka ya kuwa padre, yeye atatuongoza kwenye nyumba ya Bethlehemu au nyumba ya mikate, tayari akitulisha kwa neno la Mungu na Ekaristi Takatifu kutoka mikononi mwake yeye ambaye tutamuona na tunamhesabu kwamba ni Kristo mwingine kati yetu. Tuna kila sababu basi ya kuenzi utukufu wa Mungu Baba kwa sauti za shangwe. Mteule wetu anayo kauli mbiu, taieleza vizuri mwenyewe labda hapo kesho atakapokuwa mwadhimisho wa misa yake ya kwanza, kwamba anatualika katika kuenenda kwenu Hubirini ufalme wa Mungu kwamba umekaribia. Hivyo tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 7. Hili ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kila mbatizwa, na tumekuwa tukiadhimisha katika mwaka huu tangu mwaka jana, tukipewa kauli mbiu kwamba umebatizwa na sasa unatumwa. Mteule wetu huyu licha ya kuhubiri atatulisha chakula cha uzima, na akiitikia mwaliko ambao Paulo mtume aliwapatia wale wa Korinto kwamba basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Nasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura hiyo ya 10 mstari wa 31. Mwanadamu, ndugu zangu, anaalikwa siku zote kumkiri Mungu kuwa ni mwenyezi, anaweza yote. Ndivyo alivyofanya kwa babu zetu Ibrahimu, ndivyo alivyofanya kwa Nabii Musa na wengineo wote. Na Mwenyezi Mungu alijitambulisha kwa Abraham akisema, mimi ni Mungu Mwenyezi, uenende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia. Bila shaka mibaraka mingi, ikiwa ni pamoja na uzao. Ndivyo anavyotuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza na kuendelea. Na ndivyo pia alivyomkumbusha Musa akisema, mimi ni Bwana, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaac na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Ndivyo tunavyosoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 3. Tukio la kilimani, ndugu zangu, kilima cha Tabori ni ukamilifu wa uwepo wa Mwenyezi Mungu kati ya watu wake, na Yesu alitaka wafuasi wake wawe mashahidi wa agano hilo jipya ambalo alikuwa analifunga mbele za mashahidi wawili, Nabii Musa pamoja na Eliya, waliosimamia mausia ya Mwenyezi Mungu ya zama za kale, wakisimamia Torati na manabii, na ambao sasa hayo yanatimizwa katika Kristo Yesu aliye mwana mpendwa na ambaye tunaalikwa sisi sote kumtambua hivyo. Na mitume ndiyo waliotutangulia katika kututambulisha katika hilo, na wakitualika tuzingatie sasa mausia mapya ambayo Kristo Yesu alikuja kutushirikisha. Kwa hivyo ndugu zangu, wale ambao wanachukua maisha ya pekee, yawe maisha ya utawa, yawe maisha haya ya padre, padre mwanajimbo au padre mtawa, hawafuati hadithi za uongo walizopewa labda na walezi wao, Labda wamerubuniwa. Hapana, ni kwa sababu wanaamini kile ambacho Kristo Yesu alikileta, manabii walikisimamia na kukieneza, na mitume wakaendeleza pale ambapo Yesu alikuwa amewakabidhi kwenda ulimwenguni mote na kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Na hiyo Injili sio hadithi za werevu, na maisha wanayoyachukua si kwa sababu wamekosa kitu kingine na ndiyo maana wakachukua maisha. Nawe mwanetu mpendwa, baada ya malezi yako yanayodhihiri kwa maombi au uliodhihirisha kwa ombi lako la kutaka kupewa daraja takatifu la upadre katika Kanisa Katoliki kwa viapo vya kushika imani na kuwa tayari kuishi maisha adili, tunapenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha na kukualika ili yale uliyoyatamani kwa miaka kadhaa yaweze kuthibitika katika ibada hii ya leo tunayoifanya. Na unaalikwa kubaki mwaminifu kwa maisha ya usafi wa moyo, ndiyo njia ya kuendea utakatifu usio na mawaa kwa maisha hayo ya useja uliyoyakiri mbele yetu leo. Kwa kweli ibada tuliyoianza ulipokiri imani jana, tungelikuwa na nguvu za pekee, tungaliunganisha moja kwa moja na ibada hii ya leo ya kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kikamilifu, lakini kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu tukawa tumeiweka katika siku hii ya leo. Tunachokualika kwacho ni kumwambata Kristo Yesu kwa daima, ukimuhesabu na kumtambua kuwa yeye ndiye rafiki yako kwa daima, na kwamba hutatengana naye ikiwa umejiambatanisha kwake kikamilifu. Zamani tuliimba, rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Hiyo ni aya ya mwisho. Siku zote za maisha wewe nami. Ni jambo la kawaida kabisa ndugu zangu kwamba katika nafsi ya padre tunamuona Kristo Yesu, na miongoni mwa salamu za zamani ambazo tulikuwa tunazisikia na hata ilivyo leo, tunapomwamkia padre hatuishii tu kwa kusema tumsifu Yesu Kristo. Daima tunasema tumsifu Yesu Kristo Padre, na ni salamu pendezi, na ile salamu niliyonyonya ilikuwa ni pamoja na hii semayo kwamba Kirimana Padre, uwe na Mungu Padre. Kwa nini Walikuwa wanawaita uwe na Mungu padre. Ni kwa sababu katika maamkizi ya zamani ilikuwa ni litania. Kijana kama huyo alivyo, basi alikuwa anaamkiwa uwe na wazazi wako, uwe na ng'ombe, uwe na mali. Na endapo alikuwa pengine amefiwa na wazazi, anaambia kwamba basi uwe na upinde. Na upinde ilikuwa ni ishara mwanaume anavyoweza kujilinda na kujiongoza mwenyewe hata kama bado wazazi wake hawapo naye. Kwa hiyo anajisimamia hiyo, lakini akiwa na upinde mkononi na kadhalika. Sasa akiwa ameishaoa, anaambiwa basi uwe na mwenzi wako wa ndoa na umjaliwe watoto kama alikuwa hajapata, na kama na watoto anasema udumu na watoto wako. Sasa hayo ya mwenzi na watoto hayako kwa mteule wetu huyu tunayempatia daraja la upadre. Yeye anajitoa kikamilifu kwa Kristo Yesu katika huduma ya Kristo ndani ya kanisa lake. Basi mwanangu mpendwa, ujongee mbele upate baraka kwa mahusia haya tunayoendelea nayo. Ndugu zangu wapendwa, huyu mwanetu ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ni madaraka gani yanayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo Yesu taifa lote takatifu la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani na kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani ili kwa njia yao na mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani, huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu huyu baada ya kufikiriwa sana, anawekwa sasa katika daraja ya upadre ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Naye atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kwa kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya alilolihubiri Kristo Yesu, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu na hasa sadaka ya Bwana, yaani misa takatifu. Nawe mwanangu mpendwa sana, utakayewekwa wakfu hivi punde katika daraja la upadre, tekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia usadiki kile unachokisoma na kufundisha kile unachokisadiki na kufuasa kile utakacho. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa wamwaminio wa Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba yaani kanisa la Mungu. Fanya pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yake sadaka ya kiroho ya waumini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo elewa vizuri unachokifanya na iga unachokitenda, na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya, na kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa, na unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wanadamu, unawekwa sasa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta si mambo yako mwenyewe bali ya Yesu Kristo. Hatimaye, mwanangu mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kwa kusanya waamini katika familia moja ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana umkazie daima macho yako Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.